Zamani niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Nikisema na dunia nzima kwa sababu hii huduma inaweza kukufikia mahali popote ulipo, wala usijali, na masaa 24 wewe ukitakapokuwa umewasiliana na mimi Daktari Chikalamoto utaweza kuweza kusaidiwa changamoto itakayokuwa inakusibu, kwa sababu nimeweka hiyo programu au utaratibu wa masaa 24 niweze nikawapa huduma, ni kwa sababu kutokana na dunia yetu jinsi ilivyo, ni kwamba sisi tunaweza kuwa huku ni usiku, wenzetu ni mchana, wenzetu ni mchana, sisi ni usiku. Sasa lazima wale ambao nao kwao ni mchana, sisi ni usiku, nao waweze wakapata hii huduma. Kwa hiyo usisite kwamba hata utakapokuwa nchi yoyote, utakapofikiria kwamba huyu saizi atakuwa aliko ni usiku, wala usisite, wala usisite. Nawapa hii ruksa watu wa nje ya nchi, lakini ningependa kwa watu ambao wana majira kama ya kwetu wajitahidi angalau simu zao zikafika hadi saa 5 saa 6 ili tuwape nafasi na wale ambao wananitafuta usiku nao wakaweza kupata mawasiliano kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, hilo nilitaka niwajulishe ili msiwe na wasiwasi wowote, pasina shaka yoyote unaweza ukanipata muda wowote. Kwa hiyo siku ya leo tunaendelea na masomo yetu kama kawaida tulivyozoea katika hii chaneli yetu kuwaleteni masomo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawaelimisha, yanawainua na yanawaponya, kwa sababu masomo tunaowaletea mengi yanahusiana na tiba na mengi yanahusiana na changamoto zinazotuzunguka katika maisha yetu. Siku ya leo ningependa kuwapa somo, kuwaleteni somo linalohusu majini ambao wanakaa kwa mwanadamu, wanampa mwanadamu umaarufu kwa kushirikiana na mizimu, kwa sababu kuna majini ambao huwa hawana shida na asili yako, huwa hawana shida na mizimu yako. Kwa hiyo wanapokuja katika maisha yako wanakutawala, wanapotawala hawachukizwi na uwepo wa asili yako, hawachukizwi na uwepo wa mizimu ya kwenu, kwa sababu wanakuwa wenye ushirikiano, na pale watakapokuwa wanaona mizimu yenu na asili yenu ni asili ambayo ni bora, ambayo inakusaidia kwenye maisha yako, ni ngumu sana kuweza kupambana na hiyo asili ili uweze wewe uweze ukafanikiwa katika maisha yako. Wanakuwa ni wenye ushirikiano pamoja na hiyo asili yako. Kwa hiyo hata mizimu ya kwenu inakuwa ni mizimu ambayo inapenda sana majini ambayo yako kwenye maisha yako yenye msaada, sio yale majini ambayo yanakuwa yanakuja kwako kwa ajili ya kukuumiza. Kwa hiyo unapokuwa wewe unadondoka na unapokuwa wewe unaumia katika maisha yako, na kama mizimu yako iko imesimama au wanasema wenzetu iko active, iko imara, alafu wanaona kwamba wewe unayumba, alafu wakiangalia unayumbishwa na nini? Unayumbishwa na majini wabaya. Basi mizimu huwa haipendi kushirikiana na majini ambao au kuruhusu majini wabaya wawepo katika maisha yako. Kama mizimu yako ina nguvu, basi itapambana. Sasa ule mvutano ni mvutano ambao unasababisha sasa wewe uweze ukaharibikiwa, uweze ukayumba kimaisha na kiuchumi. Sasa ndugu zanguni, nitaka kuwapa hilo somo siku ya leo, na nitaka kuwapa somo litakalo kufuinua kwamba ushirikiano wa mizimu na majini unakusaidia nini. Inakusaidia kuwa ni mtu mkubwa sana katika kama uko kwenye una cheo chochote, kama una nyadhifa mbalimbali, kama ni mtu imara. Lakini katika hali kama hiyo hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ukaangalia, kwa sababu mara nyingi panapokuwa na ushirikiano wa mizimu na majini na kukawa kuna mvutano, unaweza ukakuta kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye unapata umaarufu, alafu ule umaarufu unakuwa ni umaarufu usiokuwa na tija kwako, usiokuwa na faida kwako, kwa sababu unakuta watu ni wengi, unakuta ana sifa ya kupendwa, ana sifa ya kuaminiwa, ana sifa ya kuwa na watu wakubwa karibu, watu wakubwa ambao wameendelea kimaisha, wameendelea kikipato, ni watu wenye mali nyingi, lakini unakuta yeye ni fukara.
Mtu unakuta anakuambia mimi nafahamiana na viongozi mbalimbali, mimi nafahamiana na watu maarufu mbalimbali, lakini yeye ni fukara, hata pesa yenyewe ya kula inakuwa ni pesa ambayo inamsumbua. Kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kutumiwa tu, yeye yuko kwa ajili ya kutumika tu. Kwa hiyo yeye anakuwa ni njia za kutumika ili wale wakubwa wanaomnufaisha wananufaika, yeye anabaki katika kiwango kile kile. Ina maana wewe wananufaika vipi? Ina maana watu wanapokuwa wana shida wanakuona wewe ni ngazi ya kuweza kurekebisha mambo yao. Yaani wewe ni mtu wa kuweka sawa mambo yao, lakini hawakusaidii kutokana na uchumi wako uliokuwa nao. Yaani hawasemi mbona huyu tunaye yupo na sisi ambao sisi tuko kwenye kiwango kikubwa cha mafanikio, yeye ni fukara, ngoja na yeye tumfanye awe ni mtu kwenye kiwango kizuri. Sasa katika hali kama hiyo, mvutano wa mizimu na majini, unakuta kwamba unakuwa ni mtu maarufu usiyekuwa na faida kuu yoyote. Unaweza ukasema kwamba bwana mimi bwana mbona ni mtu tu nimesaidia watu wengi ambao ni wamefanikiwa, lakini na hata nikipiga simu moja kwa labda kwa mtu maarufu fulani au mwenye pesa fulani au kiongozi fulani, ni mtu ambaye anaipokea ile simu, lakini nikimwambia kuhusu kunisaidia mambo ya kiuchumi anakuwa ni mzito. Au unakuta kwamba wewe unakuwa watu wanasema ni mafamous, unakuwa ni mtu ni msanii mkubwa, unakuwa ni mwigizaji mkubwa, lakini unakuta ule uigizaji wako unaishia kujulikana tu kwamba huyu ni mwigizaji maarufu, unaishia kujulikana tu huyu ni msanii maarufu. Ni wasanii wengi wanaishia kwenye umaskini wa kutupwa, lakini wanaishia kwenye hali mbaya ya kiuchumi, lakini wanakuwa ni watu wenye kujulikana, ni watu ambao ni maarufu sana. Unaona kwamba mbona huyu anajulikana, anaweza kwenda kuingia sehemu yoyote, yani anaweza kwenda akaenda kwenye ofisi ya mtu yoyote na akasikilizwa na akafunguliwa mlango, lakini unakuta mbona yuko kwenye hali kama hii, mbona ni mtu ambaye hali yake ya kiuchumi iko zofuli hali, kwa sababu unakuwa umesha fungwa, kunakuwa kuna mgogoro, kunakuwa kuna mvutano wa kimizimu na wa kimajini. Yani kuna watu wanakuinua na kuna wengine wanakupoka kipato. Kuna watu wanakuinua, wengine wanakupoka kipato. Kwa hiyo unabaki wewe ni mtu tu wa kusema kwamba wewe ni maarufu, unajivunia huo umaarufu wako, lakini unashindwa hata kusomesha watoto wako shule nzuri, unashindwa hata wewe mwenyewe kutembelea gari zuri, unashindwa wewe mwenyewe kuwa na nyumba nzuri, unabaki kuwa ni chawa ambaye usiyekuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo utabaki tu wewe kutumika, utabaki tu kuwa ni ngazi ya watu kufika kwenye mafanikio. Wewe unakuwa ni jalala, wewe unakuwa ni mtu ambaye watu wanapokuwa wanakutumia wanakutupa, wanapotaka kukutumia ndio wanakuja wanakuosha, wanaendelea kukutumia tena. Kwa hiyo lazima muwe makini unapokutana na hali kama hiyo na changamoto kama hiyo, hebu jua kwamba wewe kuna shida. Lazima umaarufu wako uendane na uchumi wako, umaarufu wako uendane na kipato chako, umaarufu wako uendane na thamani ya kwako wewe uliokuwa nayo. Ina maana kwamba unapokuwa maarufu uwe na pesa, unapokuwa na maarufu uwe maisha mazuri, unapokuwa maarufu ina maana kwamba na wewe uweze ukasaidia watu kwa ajili ya umaarufu wako, na wewe ukapata kile kilicho chako ambacho chenye kukusaidia. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninataka kuambia siku ya leo kwamba unapokutana na changamoto kama hiyo, jua kwamba una shida, jua kwamba kuna shida. Jitahidi kuweza kutatua hizo changamoto, jitahidi kuweza kujitoa kwenye hizo changamoto, jitahidi kuweza kujifungua kwenye hivyo vifungo vilivyofungwa kwenye huo mvutano wa tawala za kimajini na mizimu, ili waweze wakakuachia, ili uweze ukawa na maisha mazuri yenye manufaa. Kama utakuwa na changamoto ambayo unaona hauwezi ukajiondoa, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Chikalamoto moja kwa moja kwa namba ya 0784994048, au unaweza kusubscribe hii channel yetu hii, ili utakapokuwa una swali lolote na inakapokuwa inaletewa elimu yoyote kwenye ETV yetu, wewe unaipata na kuweza kupata wasa wa kuwasiliana na mimi daktari wako. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kwa hiyo elimu ndogo niliyokuletea, nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia nyakati zote. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.